Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Nataka tudeliver hii nyumba. Huyu already naambiwa ataongea. Na kuongea, akiongea, na usikose kunipigia simu Langat. Ndio uniambie venye kunaenda. Nataka atuitie mamake kesho. Juu pia mamake anafaa kukombolewa na ajue kuna Mungu ambaye hukomboa watu wake, aachane na hayo mambo. Afuate Yesu. Yeah. Ndio sasa akikuja, hata mwenyewe nitadeal na yeye mpaka ataongea ukweli. Tasikia akinena kuhusu Kericho na huko Mombasa. Sasa atakuwa ametusaidia sana.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Yes, analala bado.
Sasa tunaweza ingia kweli ama mtumishi?
Tunaweza ingia.
Ingia na mzee.
Kwani amelala?
Yeah. Shida kwamba ni kulala ama ni kujifanya.
Kutoka jana amekuwa hivyo.
Amekuwa akilala. Anaongea?
Sija.
Madam, Fei. Fei. Sasa? Mko aje? Nani ona? Ndiye ametekwa zaidi. Na hizo vitu naona ni zingine ziko hapo ama mlizitoa hapo?
Zilikuwa pale hivyo.
Nahisi. Zilikuwa zimefunganishwa na hii kitanda.
Hapa hivi chini mahali kabisa siwezi
Na hapa ndio mnalalanga?
Nalalanga hapa.
Okay. Sama. Sasa huyu anahitaji kukombolewa. Fei. Fei. Hawezi ongea mpaka akombolewe. Naona amefungwa. Unajua shida ni venye mliguza hizo vitu. Ama alikosa kuongea lini?
Kutoka jana.
Unajua kwa nini haongei? Hatakikani atoe siri, asiongee ukweli.
Asiongee ukweli yote.
Kuhusu hiyo mambo ya hizo vitu.
Okay.
So ndio usicheze na mapepo. Imagine tu mtu mzuri hivi. Mtu mwenye anaongeanga. Na saizi amefungwa hiyo mdomo, hawezi ongea chochote. Hata hajui. Lakini damu ya Yesu ina nguvu na uwezo wa kufungua. Alikuwa amechukua ya nini?
Yeye alifunga jana. Anachukua vitu.
Anapeleka wapi?
Yeye chukua TV.
Semanga
Uniambia alipeleka TV wapi?
Sema alijifungua. Mtoto wake anataka kuona hizo makokomela.
Atakuona makokomelo.
Kwa kuona hizo makatu. Sasa
Kwani ako na mtoto?
Kazini wake, kuna kazini wake.
Oh, kazini wake?
Mtoto auntie. Auntie wake.
Na akampelekea TV. Na ukakubali?
Vitu ni yani vile tu. Sasa ndio ilikuwa inaenda.
Anyway. Acha tuamini Mungu. Juu huyu Sama kwa saizi hakuna kitu tunaweza saidiana naye. Tusipoomba afunguke kwanza.
Okay.
Juu zile mapepo, si nimekwambia kuna madhabahu mara mbili. Hiyo ya Kericho na yenye iko Mombasa. Usidhani ati nimekwambia tumeanza vita ya kiroho.
Yes.
Ni kuanza, sio tumemaliza, tumeanza. So ujue leo kwanza kutakuwa kubaya sana kiroho. Juu tumeteketeza hii. Na sio kumaanisha wamefunguka. Yale madhabahu bado yananena. Nimekwambia hata mamake mahali yako saizi amechanganyikiwa. Ya Kericho bado inanena. So tutamuombea. Langat, mimi mke wako nitamuombea. Lakini nahisi hataongea saa hii. Wewe hata mkikuwa na yeye umpe time.
Mimi nataka hata amke aende.
Hebu kwanza tuombe, tuacha tuombe tuelekezwe.
Amke ende wapi?
Tusijiongoze. Kuna vitu sipendi kujiongoza. Sama. Naomba tuombe.
Okay.
Nikwambia leo niwe backup yangu.
Yeah, sawa.
Nisaidie, sitaki pia niangamizwe na mapepo.
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako tena Bwana, tukikushukuru Jehova Mungu kwa wema na fadhili zako Jehova. Asante Mungu kwa sababu tulipoanza tumeona uwepo wako, tumeona nguvu za Roho wako Mtakatifu Bwana. Asante Jehova kwa sababu umetutendea Bwana, tumeona ukikomboa Jehova. Wewe ni mwaminifu Baba na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jehova, tunakuinua, tunakuabudu, tunakushukuru Jehova Redeemer. Niko mahali hapa Bwana kwa sababu umenituma Jehova Mungu, na nimekuja nikatenda kadri na mapenzi yako ulionituma nifanye Baba wetu wa mbinguni. Umenituma hapa ili nikuje nikomboe hii familia Jehova Mungu. Mimi sijui atakayotendeka nyuma Jehova Mungu, lakini nakuachia huyu mwanadada Jehova, maisha yake na yakabidhi mikononi mwako Jehova Mungu, ndoa yake na ikabidhi mikononi mwako Jehova Redeemer. Tazama amefungwa mawazo yake na mapepo Jehova, tazama amefungwa kinywa chake na mapepo Jehova Mungu. Wewe ni Mungu uko na nguvu ya kutenda kila jambo Jehova. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, hiki kinywa chake kikafunguka Bwana, kupitia nguvu zako Jehova Mungu. Tuma malaika wako wa kunena Jehova, afungue hiki kinywa katika jina la Yesu. Maneno ambayo anafungwa na mapepo ili asitupee siri za kuzimu Jehova. Ninaomba katika jina la Yesu afunguke Jehova Ridai, afunguke Jehova Ridima. Mungu mwenye nguvu na uwezo, ninakuomba Jehova Mungu uteketeze hii madhabahu Jehova, teketeza hii nguvu za waganga Jehova, teketeza ufalme wa giza Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakabidhi maisha ya Faith mikononi mwako Jehova. Tazama ni mmoja wa mwanao Jehova Mungu, ni vile amepotezwa Baba na mapepo, ni vyenye amepotezwa na nguvu za giza Baba. Ninafungua mawazo yake katika jina la Yesu. Ninafungua maisha yake katika jina la Yesu. Ninamfungua Baba wa mbinguni. Ninasema Jehova Mungu atanena katika jina la Yesu. Jambo lolote ninalolitaka kumpitia Jehova, ninaomba alinene Jehova Mungu. Fungua hii kinywa yake katika jina la Yesu. Fungua hii kinywa yake katika jina la Yesu. Fungua hii kinywa yake katika jina la Yesu. Fungua mawazo yake katika jina la Yesu. Fungua mawazo yake katika jina la Yesu. Fungua katika jina la Yesu. Ninaomba Jehova Mungu ujidhihirishe katika maisha yake Bwana. Nitakapopigiwa simu Jehova, nimsikie ameongea Jehova Ridai, nitasifu jina lako Bwana, nitakutukuza na nitakushukuru Baba katika jina la Yesu Kristo. Ninamfungua kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Yes, Jesus. Father, we worship you. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Yes, Jesus. Yes, Father. Ramashakayandara. Oh, yes. Langat,
Yes.
huyu mke wako nahisi hajafunguka kabisa. Kile Mtakatifu ananiambia atanena na kuna mambo atatupea kuhusu hiyo mambo yote wamekuwa wakifanya na mamake. Kwa hivyo naona kesho, samba leo utanipea mahali pa kulala. Kesho nafaa nirudi hapa aongee. Naona kimaliza like 3 hours ama 2 hours ataongea. Lakini pia kuna spirit ambayo imetumwa ndani yake. Saizi tu atakuwa mzuri kwako, utaona mke mwema. Leo hata atakupikia.
Ingie kijani yangu apige.
Hayo ni maneno ambayo Mtakatifu ananinenea. Lakini nakuomba usimuongeleshe. Akiingia kwa kitchen wewe wacha apike, lakini usijaribu kukula hizo chakula. Hata akikupea maji ya kukunywa, as long as anakuletea, usikunywe. Lakini kwa story muongee tu kama kawaida, usimuonyeshe mabaya. Hata usijifanye kuna mambo umechanuka ama umejua kuhusu hizo vitu. Tunaelewana? Sijui kama unanielewa. Chakula yake usikule. Hata kama mtalala na yeye, kwa sababu sasa kumuondokea nayo naona kama itakuwa gumu kidogo kulingana na ile njia anataka kukuja nayo. Usifanye ngono na yeye, usimkaribie yani kimapenzi. Ukuwe na hekima sana. Umeelewa? Kwa sababu nakuachia mtu mwenye atabadilika, lakini kuna uderila ndani yake. Kuna spirit ya derila imewekwa ndani yake. Atakuwa mzuri kuanzia sasa, lakini sio uzuri wa kawaida na sio uzuri wa ukweli. Anataka aweze kukuattack tena. Sawa? Unaelewa Langat? Ukuwe makini sana. Usikule chakula yake, usifanye ngono na yeye, uombe Mungu hekima.
Lakini naona by kesho juu huyo mamake anataka afikishe miguu yake hapa venye alifikisha akileta hiyo madhabahu. Na hatuwezi pata mamake bila kuitiwa na msichana wake. Unajua akiitwa na msichana wake atakuja mbio sana. Sema unaelewa?
Ni kweli. Yeah.
So umeelewa Langat, itabidi uvumilie hata akikuonyesha anakuletea chakula na usiikatae kwa ubaya. Jifanya tu uko sawa ama uko sawa tumbo, utakosha hekima ya kutumia. Ndio kesho ndio mdomo yenye imenyamaza na hizo siku amenyamaza, kesho hata sio kesho. Leo tu ataongea na ataingia kwa kitchen na kupikia. Utanipigia simu niambie Sama utapea Langat namba yangu.
Anajielewa kweli saa hii akiwa hapa?
Yaani kuna spirit imewekwa ndani yake.
Yeah.
Namwambia asiongee. Usitoe siri zetu.
Na anasikia chenye tunaongea.
Anasikia lakini hajielewi. Hajui hata tunaongelelea nini hiyo mambo na kupika ama nini. Ni kama kisiwi sahi. Najua sasa sio yeye kupenda. Amefunikwa. Usiongee chochote, lakini kupitia the Holy Spirit nimeona kuna spirit inawekwa ndani yake ya kujifanya mzuri kwa bwana yake. Na pia leo najua nataka nani? Sama. Leo ndio utajua unabii yangu, kwa sababu huyu mama naona akiingia kitchen kupika. Na naona akijipendekeza kwa bwana yake. Huyu mwenye haongei sahi. Lakini hiyo yote haitakuwa ya ukweli. Kuna spirit inabajikwa ndani yake. Juu huyu tumemfungua, inataka tena kumuattack tena.
Okay.
Yeah. So after hapa nataka tu deliver hii nyumba. Huyu already naambiwa ataongea. Na kuongea, akiongea, na usikose kunipigia simu Langat. Ndio uniambie venye kunaenda. Nataka atuitie mamake kesho. Juu pia mamake anafaa kukombolewa na ajue kuna Mungu ambaye hukomboa watu wake, aachane na hayo mambo. Afuate Yesu. Yeah. Ndio sasa akikuja, hata mwenyewe nitadeal na yeye mpaka ataongea ukweli. Tasikia akinena kuhusu Kericho na huko Mombasa. Sasa atakuwa ametusaidia sana.
Asante.
Yeah. Sasa tutafanya deliverance kwa hii nyumba. Naomba tujipeleke mbele za Mungu kila mtu. Pia wewe Langat, takasa hii nyumba yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana, wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninakushukuru Jehova kwa sababu wewe ni Mungu mweza na hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Baba, asante kwa sababu umenipea mamlaka na shukrani wa kutenda kila jambo Jehova. Hii dhabihu ambayo ninatoa mahali hapa Baba, ninaomba ikubalike mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ninatakasa hii nyumba Jehova Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninaitakasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaitishia moto wa Roho Mtakatifu Bwana ukaacha kutoa madhabahu yote iliyo ndani ya hii nyumba Jehova katika jina la Yesu Kristo. Ninatumia haya mafuta kupitia nguvu zako Bwana yakatenda Jehova katika jina la Yesu. Tazama kuna vitu ambazo zilikuwa zimewekwa katika hilo Jehova Mungu. Asante kwa sababu umetutumia na hizo vitu zimeisha nguvu Jehova Ridai. Sasa ninadeliver hii nyumba katika jina lako takatifu Bwana. Ninaomba kuanzia sasa na kila wakati moto wa Roho wako Mtakatifu Bwana uwe unatamalaki mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Rebuke the spirit of darkness in the name of Jesus.
Ninaomba kuanzia sasa Bwana hata siku zinazokuja Bwana, damu ya Yesu Kristo ichukue shukrani na mamlaka mahali hapa Jehova Mungu.
In the name of Jesus.
Kusiwahi fika mtu atakayekuja na madhabahu ambayo iko kinyume na madhabahu yako Jehova katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Ninatakasa mahali hapa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Thank you, Lord, because
Ninafunika mahali hapa na damu ya Yesu. Ninazingira mahali hapa na moto wa Roho Mtakatifu. Baba, nimekuachia hawa watu wako na nimekuachia mahali hapa Bwana.
yes.
Tunakatana na haya yote madhabahu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu,
Ninatakasa hiki kitanda Jehova Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninakitakasa Baba katika jina la Yesu Kristo. Ninakitakasa Bwana, natakasa hata Faith katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Sama, lazima tutakase kila room, hata hii mlango, kwa sababu ya mama alipitia hapa na kesho pia nataka apitie hapa.
Yes. Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Sema ni asante kwa yote ambao umekuja kutenda Baba.
Wewe ni mwaminifu na hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Sema ni asante kwa yote ambao umekuja kutenda.
Tazama huu mlango Baba, ndiye mwenye kuleta madhabahu alipitia Jehova Mungu.
Sema ni asante kwa yote ambao umekuja kutenda Baba.
Ninalenga nguvu zako Baba katika jina la Yesu kwenye huu mlango Jehova Mungu, ninalenga uwepo wako Bwana, ninalenga moto wa Roho wako Mtakatifu Bwana.
Sema ni asante kwa yote. We say thank you, Father, God, do it in the name of Jesus.
Miguu itakayoingia kwa hii nyumba Bwana, iwe ni miguu imebarikiwa Jehova, ninaitakasa katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa yote Baba.
Jina la Yesu Kristo Baba, tusema ni asante kwa jina la Yesu.
Baba, natakasa kila room iliyo mahali hapa Baba, hata kwa hii nyumba Baba, tunaitakasa, tunaifunika na damu ya Yesu, tunaizingira na moto wa Roho Mtakatifu, tunanena nguvu zako mahali hapa, tunanena moto wa Roho wako Mtakatifu utamalaki kwa hii nyumba katika jina la Yesu.
Worship your name, God. We say thank you, Father, because of everything, Father. Worship your name, God. We say thank you, Father, because without you, God, you can never do it, Father. Worship your name, God. We say thank you because you are doing it, Father, in the name of Jesus. We say thank you, Father, because of everything, Father, in the name of Jesus.
Asante Bwana, tunakuinua, tunakuabudu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakupea hii kijana Baba na kila kitu kilicho mahali hapa Bwana.
Say thank you, Father, because of everything, Father. Say thank you. Say thank you. Say thank you. Thank you because of everything. Worship your name, God. We say thank you because of everything, Father.
Ninaomba jika moto wa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Worship your name, God. We say thank you, Father, because you are doing it in the name of Jesus.
Baba, ninaitiza nguvu za damu ya Yesu Kristo zitamalaki kila kona kwa kila kitu kiliko katika hii nyumba katika jina la Yesu.
We worship your name, God. We say thank you, Father, because of everything, Father. Tunatakasa hii nyumba yote katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu zote za madhabahu ya shetani tumezifunga na tukazikemea tukazitawanyisha na njia saba katika jina la Yesu.
Tunakatakata, we scatter all the plans of the devil in the name of Jesus. We worship your name, God.
Baba, tunawapea mwanzo mpya, maisha mapya katika jina la Yesu.
We say thank you, Father, because of everything you are doing it, Father.
Tumeomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
You are doing it for our lives, Father, to our lives, Father.
Amina.
Worship your name, God. We say thank you. In the name of Jesus.
Baba, wewe ni mwaminifu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Baba, wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Yes. Yes.
Tunakutumainia na tunakutegemea Baba. Hata hilo Baba nimeikabidhi mikononi mwako, nimenena moto wa Roho Mtakatifu, nimenena damu ya Yesu itamalaki mahali hapa na iwatawale katika jina la Yesu.
Yes. Shit. Yes.
Tunatakasa hii nyumba katika jina la Yesu Kristo, tunatakasa hizi vitu katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hata huku ndani Bwana, nimeingia kwa nguvu na uwezo wako Jehova, nimekutakasa katika jina la Yesu, nimeguza kila kitu Bwana kupitia nguvu zako Bwana.
Jina la Yesu Kristo. Yes. Yes.
Tunaomba neema yako na ukamilifu wako Bwana ukatawala mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Yes. Amen.
Amen, amen, amen. Samahani, ningeomba tukue na ombi la pamoja.
Okay.
Mi naona kazi yangu sijamalizia kabisa, lakini ya ndani nimemaliza. Naomba tuombe ya ndani tukitoka, juu naenda nikichoma hizi vitu tukienda.
Oh, okay. Okay.
Yeah. Ningependa tuombe. Baba Mungu wetu uliye mbinguni, tunakuinua, tunakutukuza na tunakushukuru Baba. Asante Mungu mwenye rehema kwa sababu tumeona uwepo wako ukiwa pamoja nasi Jehova. Asante kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu ambazo zimetamalaki mahali hapa Jehova. Asante Mungu kwa huo muda ambapo umetupea Jehova. Asante kwa kazi ambayo tumefanya katika hili nyumba Jehova. Asante kwa sababu ulinituma na yenye uliniagiza nifanye Baba yetu wa mbinguni nimeyafanya. Ninakuinua na ninakuabudu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Jehova Mungu, tunapoelekea nyumbani Jehova, hii familia nimeikabidhi mikononi mwako Jehova.
Yes.
Hii nyumba nimeikabidhi mikononi mwako Bwana. Maisha yao nimeyaweka mikononi mwako Bwana. Nataka nikitoka mahali hapa Bwana, nisisikie jambo ambalo litaleta machozi katika maisha letu, lakini nataka kusikia sifa na utukufu kwa sababu ni zako Baba wetu wa mbinguni. Nimewacha mikononi mwako Jehova. Nimeacha maisha yao mikononi mwako Jehova.
Yes.
Asante kwa sababu umewakomboa Jehova Mungu. Asante kwa sababu umejidhihirisha Jehova Redeemer.
Yes, Lord.
Wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hili jambo nataka liwe funzo kwa wengine Bwana.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hata Mathai ndio mahali alipo Jehova, wenye alikuwa ameleta hizo dhabihu katika hili nyumba Bwana, ninamuitisha kwa hii nyumba katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Baba, ninamdai na ninataka kupitia nguvu zako Jehova ajilete mahali hapa Baba wetu wa mbinguni, ili aone ya kwamba wewe ni Mungu na ni Mungu ambaye hufungua maisha ya watu wako Jehova.
Yes. Yes.
Pia yeye tunataka akija mahali hapa Bwana, tumkomboe na tumtoe kwenye haya mambo Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Hili jambo sijalimaliza Baba wetu wa mbinguni. Nitakaporudi mahali hapa Jehova, nataka tu nguvu za Roho wako Mtakatifu ziwe ndani yangu, ziniongoze na zinielekeshe kwa kila jambo ambalo unataka nitende Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninapoelekea nyumbani nikienda nikichoma hizi vitu Bwana, moto wa Roho wako Mtakatifu, ninaomba ushuke Jehova, uchome haya madhabahu, uteketeze hizi vitu Bwana, na kila jambo alikuwa amenenewa Baba, tumelikataa katika jina la Yesu. Mipango yote ilikuwa imepangwa juu ya hizi stakabadhi Bwana, tumeikataa na tumeifunga katika jina la Yesu. Tunaamini ya kwamba Lang'ata ameanza maisha mapya katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Love, love, you showed me His time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.